Bidi nikatize kidogo, anasema kwamba my redeemer. Huyu Mwenyezi Mungu, if we make him our redeemer, mkombozi wetu, nafikiri hivyo, kwa hakika mambo yatakuwa mazuri sana.
My Redeemer.
Mtumishi wa Mungu, just do a little bit of introduction, alafu tutakuwa tukiomba pamoja na msikilizaji wetu.
Yes. Yes. Yeah, kwa sababu ya interest of time sitaweza kushiriki hii, lakini wakati ujao tutaweza kuongea kuhusu the importance of obedience, na pia kuna mambo kadha tutaangalia. Kwa mfano pia tutaangalia kuhusu attitudes towards obedience, na pia tutaangalia promises and blessings of obedience, na pia ya mwisho tutaangalia whom we are to obey, ni nani tunastahili kutii.
Ndio. Aha.
Niko na mambo mengi nitazungumza juu ya kutii na nataka upate kuelewa na ili unajua Biblia inasema kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa.
Mm. Mm. Aha.
Tunaposoma neno la Mungu na kulistudy linatupatia maarifa na linatupatia hekima.
Mm. Mm. Ndio.
Ya leo tumeongea kuhusu tu maisha ya Yesu Kristo in relation to obedience, na tumeona kwamba vile alikuwa mtiifu na kwa sababu ya kumtii Mungu tunaona ya kwamba vile Mungu aliweza kumuinua.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Huyu Mungu Biblia inasema kwamba is the same yesterday, today and forever, ya kwamba tukimtii kasisi, God is able to elevate us.
Mm. Mm.
God is not a respecter of persons.
Mm.
Tukinyenyekea na kuwa watiifu atatuinua.
Mm.
Katika Biblia you read the story ya watu ambao Mungu aliwainua kwa sababu ya kumtii Mungu.
Mm. Mm.
Watu kama Abraham, they obeyed God when God tested them, na tunaona ya kwamba as a result of that God elevated them.
Mm.
God elevated Jesus na akampatia majina.
Mm.
Kila goti litapigwa, hata ya watu ambao waliomkataa, they will face him in judgment, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mtiifu.
Mm. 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 Mm.
It is my prayer asubuhi ya leo msikilizaji wangu, utakuwa mtiifu kwa Mungu na Mungu naye ataendelea kujidhihirisha katika maisha yako.
Mm.
Na Jesus Christ is our role model. As when we speak of obedience, yeye he was perfect in obeying and doing the will of his Father.
Mm. Yes.
Na ni maombi yangu asubuhi ya leo tunapoenda kuomba ya kwamba Mungu atakusaidia. Maybe naongea na vijana, naongea na watoto pia, maybe wamekosa kuwatii wazazi wao. Ni vizuri tuwe watiifu, maana is very key when we are talking about the blessings. Obedience is very key in tapping the blessings from God.
Mm.
Na Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu na ni wa haki. Nataka nikuombee msikilizaji wangu mahali popote unanipata, ili niweze kutangaza baraka juu ya maisha yako. Mahali ulipo, funga macho nikuombee katika jina la Yesu. Najua na Mungu anaelewa hali yako ambayo unapitia na ana uwezo wa kukudeliver. Tumesoma ya kwamba he delivered Jesus katikati ya yale mambo yote alipitia, because Jesus was obedient to the Father. Na huyu Mungu ni yule jana, leo na hata milele, habadiliki na hata badilika kamwe. He has a better plans for you and your family. Baba, katika jina la Yesu naombea msikilizaji na mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Kuna wale wanatutazama kupitia Facebook Live, kuna wale wanasikiliza asubuhi ya leo. Ninatangaza baraka za kutii katika jina la Yesu zilizotokana na Yesu Kristo, kwa sababu ya kumtii Mungu akainuliwa, akapewa jina ambalo limepita majina yote.
Yes.
Ukambariki Abrahamu, ukamfanya kuwa baba wa mataifa kwa sababu ya kukutii ewe Mungu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Yes, Lord. Asante.
Tusaidie kuwa watiifu kwako, na ili Bwana tukaweza kuattract your blessing, tukaweza kuattract your provision, tukaweza kuattract a divine elevation katika jina la Yesu Kristo. Naomba utusaidie, tuondolee rebellion spirit katika jina la Yesu. Tupe kutii Bwana mpaka kutii kabisa katika jina la Yesu. Naombea msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo, huenda anapitia shida, huenda na magonjwa, huenda na matatizo.
Thank you.
Wewe ndio unajua maisha yetu, na muombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Natangaza baraka za afya katika mwili wake katika jina la Yesu. Kuna huyu anakuamini kwa sababu ya karo ya shule. Najua wiki ambazo zimesalia chache, kuna watoto wataingia katika kidato cha kwanza.
Thank you, Jesus.
Naomba Bwana lete Kwa sababu msikilizaji wangu, katika jina la Yesu, kuna wale wanakulilia, wanakuomba usiku na mchana, ili Bwana ukawasaidie.
Yes.
Mungu, ni nani atawasaidia kama sio wewe? Na waombea na kuwainua mbele zako katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Familia ambazo zimepata hili janga la COVID-19, ambazo zinaugua, na waombea ukawaponye katika jina la Yesu. Neno lako linasema wewe unalituma neno lako, neno lako linatuponya. Natangaza uponyaji kwa wasikilizaji wangu katika jina la Yesu. Uponyaji wa mili yao, uponyaji wa nafsi zao, uponyaji wa fedha zao, uponyaji wa maisha yao katika jina la Yesu. Huyu dada pia aliyenipigia simu jana akanielezea hali yake ya ugonjwa, ninakemea kila magonjwa katika jina la Yesu. Namtangazia uponyaji asubuhi ya leo in the mighty, mighty name of Jesus. Bwana ukamponye ili utukufu na heshima zikakurudie. Asante Mungu wetu, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Kama kuna msikilizaji yeyote ambaye hajakujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mpeana mbele zako asubuhi ya leo, enda ukamsaidia, ukampe roho ya kutii na akafanyike kuwa mwana wako. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Tumeomba haya tukiamini ya kwamba umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Amen.
Thank you. Thank you, thank you very much.
Amen.
Mtumishi wa Mungu. Tunakutakia wakati mwema pia.
Amen. Hii light ni mzuri sana.
Bye. Yeah.
Inasaidia hii.
Na simu yangu tena ilikubali.